Niwaombe waheshimiwa wakuu wa mikoa walioko hapa na wale wote wanaotusikiliza, twende tukaweke mkazo kwenye matumizi, kwenye mpango wa matumizi bora ya ardhi kwenye maeneo yetu, ili tuepuke mifugo, ugomvi wa wafugaji na wakulima ambavyo yanapelekea baadhi ya binadamu kuuawa, kujeruhiwa. Na haya yote tunaweza kuyadhibiti kwa kiwango kikubwa kama tukisimamia vizuri mpango wa matumizi bora ya ardhi ambayo wengi tunayo na tumeshajiwekea. Mbeya oye! Jambo la pili, matumizi sahihi ya viuatilifu na kemikali. Hili hata Mheshimiwa Rais amesisitiza. Niwaombe tunapohimiza matumizi ya mbolea na viuatilifu tuwatumie vizuri maafisa ugani ili tutumie vizuri viuatilifu vile na mbolea zile na kemikali zote tunazotumia kuhakikisha hazileti athari kwa binadamu wala mazingira yetu. Na niombe tusisitize wakulima wetu umuhimu wa kuvuna kwa wakati ili tuweze kufikia ubora ule unaostahili katika bidhaa zetu.
Katika msimu wa mavuno wa mwaka 2024/25, mikoa ya Nyanda za Juu Kusini ilizalisha jumla ya tani 13,000 za mazao, tani ambazo ni za mazao ya chakula. Aidha, mahitaji ya chakula katika mkoa hii kwa mwaka inakadiriwa kuwa tani milioni 3.1, na hivyo takwimu hizi zinaonyesha kwamba kuna uzalishaji wa ziada ya chakula ya jumla ya tani milioni 9.9 kwa eneo la uzalishaji wa chakula. Pamoja na ziada iliyopo, bado wananchi wanaendelea kushauriwa kuweka sehemu ya ziada ya mazao ya chakula kwa ajili ya usalama wa chakula ngazi ya kaya. Hili ni jambo muhimu sana, kwani usalama wa chakula ni jambo la msingi.
Teknolojia kwa ajili ya mabadiliko ya tabia nchi kwa mazao, kwa namna gani tunaweza tukahifadhi. Kwa hiyo mkuu, karibu sana hapa ili twende tukuiona moja kwa moja. Kama unavyojua kuna changamoto za maji katika mabonde yetu ya umwagiliaji, lakini ni namna gani wakulima wanaweza wakapunguza matumizi ya maji, wakatumia maji kidogo na wakati huo huo pia wakatumia mbegu kidogo ili kuzalisha mpunga. Kama unavyojua mpunga sio samaki, kwa hiyo mpunga ni mazao kama mazao mengine. Kwa hiyo tunasisitiza kitumike kitalu hichi kwa maana kwamba kinahitaji mbegu kidogo na maji kidogo. Kwa maana hiyo wengine pia watapata maji katika maeneo haya ili kuondoa changamoto katika skimu zetu.
Sisi kama mfuko tumeshiriki katika maonyesho haya tukiwa tunaenda sambamba kabisa na dira ya taifa ambayo imezinduliwa na Mheshimiwa Rais mwezi Julai, ambayo ni dira ya 2050, ambayo katika sekta 9 ambazo zimepewa kipaumbele ni sekta ya kilimo, ambayo yenyewe inabeba asilimia kubwa kabisa ya Watanzania ambao kimsingi wao hifadhi ya jamii ilikuwa haiwafikii. Lakini Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii kwa kushirikiana na serikali wameweza kutuletea sasa hifadhi ya jamii kwa wakulima. Kwa hiyo na sisi tumeamua tushiriki ili tuweze kutoa elimu kwa wakulima umuhimu wa hifadhi ya jamii, kama tunavyofahamu kwamba hifadhi ya jamii ni haki kwa kila Mtanzania.